Lakini nilisema lazima pia nifike hapa hapa Kanyakwar, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Kisumu. Si ni kweli? Kenya ibadilike, lakini Kisumu ibadilike zaidi. Ama mnasemaje? Si ndio? Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbele na nyuma, juu chini, kulia kushoto, hii Kisumu lazima tubadilishe. Si mnajua nilikuja hapa Kisumu, ile majengo tunajenga pale, si ndio? Eh? Ngojea. Tutangojea tuta baadaye, tutaongeza. Hapa Kisumu County, pesa ile tumeweka Kisumu County ya kujenga manyumba, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels ya vijana wetu ni shilingi bilioni 44. Sikizeni bwana, sikizeni. Hakuna administration ingine ambayo imeweka pesa bilioni 44 hapa Kisumu County. Na ndio sababu hiyo mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Kisumu, hii mpango itatusaidia kupata ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi hapa, hii mjengo yote hapa kwa Kisumu County tuko na housing project 14,000 manyumba, tuko na soko 20, tuko na hostels ya vijana 10,200. Tunaelewana? Na hiyo kazi yote, hiyo program yote inaajiri vijana zaidi ya 15,000 hapa Kisumu County. Na tunafanya hivyo kwa sababu we want to change our country.